Frank Yanga, kuna watu wanasema katika ule mchezo na Ethiopia kukosekana kwa Msuva pamoja na Samatta pengine kumesababisha kukosa alama tatu. Wewe mtazamo wako upoje?
Yaani ukisema watu yani wapelekee moja kwa moja huo ujumbe kwamba ni waandishi wa habari wanaotokea Tanzania ambao kikosi cha timu ya taifa kilivyotajwa, hawa ndio walisifia kwamba afadhali hawa tumeondokana na hawa. Tumekosa matokeo mazuri, yani kushinda mechi hapa nani uwanja wa Taifa. Hao tena wakabadilisha, na hizi posti zao walizifuta. Akasemaje, fulani angekuwepo, fulani angekuwepo. Ndugu zangu, hatutengenezi mpira wa Tanzania, tunaubomoa kabisa kabisa. Sisi tumeamua makocha, tumeshawaamua makocha hao ndio wataendesha timu yetu ya taifa. Tuwape muda ambao watatufikisha nchi ya ahadi. Manake ni nini? Kama sisi tumewaamini, sisi waandishi wa habari ambao mko nje, mko pembeni huko, mnaingilia hiyo kazi nyinyi, mna taaluma hiyo. Hilo la kwanza. La pili, kama tutategemea kina Msuva hawa au kina Mbwana Samatta hao, manake tuzalishe wachezaji wengine. Si ndio hivyo? Lazima tutafute changamoto, tujue hata kama siku fulani atakuwa hayupo, tutakuwa tuna mbadala. Clement Mzize kuna muda fulani alikuwa anafanya vizuri sana akiwa na Yanga, kama sikosei misimu miwili au mmoja uliopita, lakini kwenye national team alikuwa hayupo. Leo kaongezwa kwenye national team na kaonyesha uhai. Kama nilivyokuambia, mimi niko uwanjani, mtu ananipigia simu, mbona naona anacheza peke yake? Nikasema hapana, huo ni uongo. Hiyo TV yako unaangalia TV ya Chogo sasa hivi, kutoka kwenye TV ya Chogo kwenye nini flat screen zipo nyingi za kutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku inakufanya wewe hujue uhalisia wa taifa lako. Maana yake ni nini? Hata waandishi wa habari hao, kama kuna kipengele au kuna password fulani ambazo serikali inabidi iwaambie, ukizungumza jambo kama hili tunaifungia hata peji yako, tunakufungia hata jina lako, tunakunyima hata Utanzania. Wengi wangekuwa wananyosha, sio kupinda pinda. Mwisho wa siku tumeiona timu yetu ya taifa, hiyo ndio timu yako hiyo, kwa sababu huwezi kusema nisikutaka yule. Hasa yule ni nani? Mburundi yule, yule si Mtanzania. Mwache naye aonyeshe alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri, mpira wa mchezo wa miguu kuna muda bahati pia nayo unakuwa huwe hauna. Unaweza ukafanya vizuri sana, unakuta bahati hauna. Kuna watu wanafanya vizuri huko kwenye vilabu vidogo vidogo, Mbeya City, Mbeya Kwanza, wapi huko, yani sehemu mbalimbali, lakini anakutumia message, brother, mimi na uwezo wa hali ya juu, yule anayecheza pale nafasi ile mimi namzidi mara mbili. Lakini ule msemo kwamba ukihitajika utaitwa, ndio nasubiri mimi hapa. Umeshasikia? Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kama kuna bahati fulani ambayo wewe unaweza kupishana nayo kwa sababu ya umekosa tu bahati. Lakini wachezaji Tanzania tunao wengi sana. Ni ule tu Utanzania mtu akisema fulani bwana anachezaga vizuri, utaki mbadala wake. Tumecheza na Shomari Kapombe fullback kwa miaka mingapi? Si miaka mingi tu. Shabalala kwa miaka mingapi? Miaka mingi tu. Kwa hiyo maana yake kwamba hawa ikitokea hawapo, maana yake ni timu ya taifa imefia hapo hapo au inakuwa. Kwa hiyo lazima tutengeneze timu, na hawa watu ambao wanapiga hatua mbali kwenye mashindano au wana vilabu nani, timu za taifa zinazokuwa sasa hivi kwa kasi, walianza mbali sana, walianza mbali mno. Mwisho wa siku lazima tuvumilie. Tusipovumilia kila siku tutakuwa tunatoa timu ya taifa, tunaingiza timu ya taifa nyingine. Mwisho wa siku tutaanza sana zile propaganda kwamba mtoto wa mjomba ndo anacheza, mtoto wa shangazi ndo anacheza, mtoto wa kaka ndo anacheza pale. Kwa hiyo mwisho wa siku tutoke huko wa Tanzania, tuiombee timu yetu ya taifa ifanye vizuri kwa wachezaji ambao wanacheza hapo, ndo ambao wanatusaidia sisi kwenye Champions League, kwenye makombe yetu ya shirikisho hayo ambayo Simba anacheza na mashindano mengine, ndio hawa wachezaji hao hao. Kwa hiyo tuwaombee waendelee kupambana kwa ajili ya national team.
Sawa. Tanzania inaenda kucheza na Guinea, Ivory Coast huko. Tanzania ambayo imetoa suluhu na Ethiopia. Unauonaje huu mchezo?
Kwanza tusahau mchezo uliopita, tuelekeze nguvu zetu, kwa sababu na uhakika mechi hiyo inaenda kuchezewa Ivory Coast. Guinea kule kwa kuna machafuko, nasikia wamehamishia hiyo mechi ya Ivory Coast kiasi kwamba inatufanya sisi tuwe na nguvu mara mbili. Nguvu namba moja ni kwamba sisi wote tunaenda kucheza ugenini. Tunaenda kucheza ugenini. Kwa hiyo maana yake kwamba sisi tumeletewa mechi ya hapo wapi? Zanzibar. Mwenyeji yuko Guinea, Imeletewa Zanzibar. Maana yake nini? Yule kwao mpaka Guinea na hapa japo ni sio mbali sana na wao, lakini kitendo cha kuitoa kwenye nchi yao kupeleka kwenye nchi nyingine, sisi wote ni wageni. Kwa hiyo sisi tunaenda kutengeneza kikosi chetu. Mwalimu pale makosa aliyofanyika mechi ya kwanza anatakiwa aboreshe ili kuhakikisha sisi na Guinea tumemtoboa Guinea pale pale Ivory Coast, turudi na ushindi Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio ya kwetu. Nguvu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao. Kwa nini tushinde? Wanacheza wachezaji 11 na sisi wachezaji 11. Ni kuongeza tu umakini. Kwa eneo la defense naona iko sawa, goalkeeper iko sawa, eneo la kiungo mshambuliaji na kwa kasi wale tunawapiga hata goli 3 wale Guinea.
Na uhakika huo?
Na uhakika huo kwa sababu huo huwezi kupotea njia mara mbili. Umepotea nyumbani, unaenda kurekebisha ugenini. Sio vibaya.
Sawa. Lakini ukitoa mechi hiyo sasa tutakutana na DRC wakina Mayele. Mayele anatujua vizuri sana wa Tanzania, na ukimtoa tu yeye DRC naweza nikasema na sisi ni kama majamaa hivi, tunajuana sana, tushakutana sana, na hata kwenye AFCON iliyopita tulikutana. Unaona kwamba inaweza ikawa ni rahisi kwa kiasi hicho kwetu?
Mayele ukimuuliza mara mwisho kuifunga Tanzania, atakwambia kipindi hicho hata sikuwa sijacheza Tanzania. Tukikutana sio kwamba wao na ubora, wana wachezaji kweli wengi wanacheza nje ya nchi, lakini tukikutana kwa sababu sisi ni majirani tunajuana, password zetu tunazijua. Hamna mechi nyepesi hapo. Asije akasema Tanzania anashinda, asije akasema Kongo anashinda. Manake huu ni mpera mpera. Na nimhakikishie wa Kongomani ambao wanaiangalia interview hii kutoka UBA TV, mechi sio nyepesi kama wanavyodhania.
Kwa hiyo kiujumla kwenye kundi letu kwa jinsi unavyoona bado tuna nafasi kweli licha kwamba tumeanza na suluhu.
Ni mapambano kiukweli, tukiwa tukitengeneza ule ushirikiano ambao tunao tangia kipindi Mwalimu Nyerere anatuunganisha mpaka leo tupo, tuna akili yako na akili yangu, tengeneza tu ile combination ile. Hakuna jambo, hakuna mkate mgumu mbele ya chai brother. Yaani mkate mgumu ukitia kwenye chai unakuwa mwepesi kweli kweli. Kwa hiyo ni ule umoja tu, tuamini viongozi, tuamini makocha, tuamini wachezaji wetu, tuaminiane sisi mashabiki wa Simba na Yanga na Azam na wengine wote, tutengeneze umoja kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Nyimbo ya taifa ikipigwa pale uwanja wa Taifa, watu wote huwa na tabia ya kuimba ule wimbo, kwa sababu wimbo ni mwepesi. Mungu ibariki. Ndio hivyo, wote wanaimba ule wimbo. Sasa zile imani ambazo zinatutengenezea kwenye wimbo wa taifa tuziingize kwenye mioyo yetu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anabariki. Sawa, kwa sababu wale ni binadamu. Binadamu gani ambao unaamka wewe uombe utakuwa wewe sasa una akili ya ushetani. Kwa hiyo tukiwaombea na wachezaji wetu, tumewaamini kwenye vilabu vyetu, tumewaamini kwenye timu yetu ya taifa, basi hao ndio watatufikisha nchi ya ahadi. Maana yake mwisho wa siku rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapenda michezo. Mwisho wa siku atafurahi kuiona timu yake ya taifa nayo inafanya vizuri. Kama Yanga amemletea medali hapo, kwa nini timu yetu ya taifa isimletee chochote? Kwa sio fair.
Sawa, bwana Frank, tumezungumza vitu vingi sana, lakini kabla sijamaliza kuna mtu mmoja akaniambia, unajua Frank anaongea sana pointi za kimpira ni kwa sababu ya yeye ni mtu wa mpira sana. Lakini ulishawahi kujua kwamba pale England anashabikia timu gani? Sasa hajamaliza. Leo nataka uniambie kabla tujafunga hapa, tujamalizana. Hebu niambie pale, mimi ni shabiki wa Chelsea. Tuna maisha magumu sasa, lakini ni jambo la mpito tu. Wewe kwa upande wako?
Mimi bwana, bila kuumiza watu wala kupepesa macho, mimi ni shabiki wa Manchester United. Lakini shabiki huyo wa Manchester United ambaye kipindi kile, unakumbuka kipindi cha Ferguson, jezi ambayo ilikuwa ina trend sana ni jezi nyekundu. Ilikuwa inaitwa Sharp hapo nini, Sharp si nini?
Yeah, ilikuwa ni mdhamini alikuwa ni Sharp miaka ya nyuma sana.
Nyuma sana. Kipindi kile ndo kwa mara ya kwanza nilikuwa na jezi nyekundu, lakini ile jezi ilivyoondoka nikaitoa. Nilivyoitoa jezi nyekundu nyumbani kwangu mimi sasa hivi ukiona kitu chekundu, hata chombo hakuna. Chombo chekundu nyumbani hakuna. Manake iliondoka na ile uhalisia wa Manchester uliondoka vile, na bahati nzuri ukaondoka na uhalisia wa vitu vyekundu vyote nyumbani. Mimi Manchester sasa hivi naisikiliza tu kwenye redio au labda ninapita njiani kuta labda TV ziko naangalia natoka, lakini siwezi kusema naamka saa 9 Kwenda kuiangalia Man U inacheza Champions League. No, kwa sasa hivi, lakini mpaka pale itakaporudisha ubora, lakini bado mimi ni shabiki wa Man U.
Ah, kwa hiyo wewe ni shabiki wa Man U lakini huishangilii timu yako.
Mimi kwa sababu bwana nimepunguza kidogo, sio sana kwa sababu nilikuwa naumia sana. Kwa nikienda tena mechi ya majuzi, mechi ambayo imeniumiza zaidi ni tulikula chuma ngapi na Chelsea kama nakumbuka. Kuna dogo mmoja anaitwa nani yule Palmer alipiga hat-trick. Ile iliniuma sana. Na kuanzia leo mimi ni Man U, lakini mimi ni shabiki wa yule mchezaji kwa sababu mtu mbaya sana yule.
Cole Palmer. Maendeleo hayana chama, amia.
Siwezi kwenda Chelsea, kiukweli siwezi kwenda Chelsea. Ila mimi ni Man U na timu ya Ulaya sehemu nyingine huko ni Real Madrid. Maisha yangu yanaenda hivyo.
Ah, kwa hiyo kumbe rangi nyeupe inakuvutia hivi.
Hata kwa
Maana nimeona kwenye jezi ya Yanga kuna nyeupe.
ya hata sasa kwenye rangi ya Tanzania nyeupe haipo.
Haipo tu.
Haipo. Sawa, lakini
Ila huwa anavaaga, lakini ya huwa anavaaga mara moja moja naonaga, lakini katika zile jezi za Tanzania kwa sababu kuna blue, njano na nyeusi, kijani, lakini nyeupe huwa wanaekaga mara moja moja. Inaonekana Yanga sasa hivi nayo mmeipenda eh?
hebu tuishie hapo.
Haya, watazamaji wa UBA TV, huyo ni Frank Yanga na umesikia mengi. Tulianza kuzungumzia kuhusu Yusuf Kagoma, lakini pia tukaja tukazungumzia na timu ya taifa ya Tanzania. Kikubwa zaidi ni uzalendo, kwa sababu Tanzania inaenda kucheza mechi ya pili katika kundi H, mechi ambayo itacheza na Guinea, mechi ambayo ni muhimu kwa upande wa Tanzania kwa sababu endapo kama watapata ushindi, maana yake watakuwa na alama 4 na itakuwa sio jambo baya, kwa sababu bado hizi mechi zinaendelea kuchezwa na mtu ambaye atakayepata nafasi ya kwanza na yule wa pili, maana yake moja kwa moja watakuwa wamepata tiketi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON yatakayofanyika Morocco mwakani, na itakuwa ni sehemu ya historia kwa upande wetu kama Tanzania, kwa sababu tutakuwa tumepata nafasi nyingine. Na kumbuka tu kwamba mwaka 2027 sisi pamoja na Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kama tutashiriki mwakani na mwaka 2027 nayo pia tunashiriki, maanake itakuwa ni rekodi inaendelea kuwekwa, idadi kubwa ya kushiriki katika mashindano haya. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha yangu ni Humphrey Cameron. Nikwambie tu kwamba endelea kuangalia UBA TV.
UBA TV, excellence is our signature.